Kulingana na kazi tunayoifanya hapa, huwa jamii wanaambiana wao wenyewe. Kwa hiyo unakuta tunaletewa watoto wenye ulemavu, ukimuuliza labda umepewa taarifa na nani, nimeambiwa na rafiki yangu ambaye anafanyia hapa. Kwa hiyo ule sijui niseme utandawazi wa mwanzo umefutika. Watu sasa hivi wameelimika, kwa hiyo wanawaleta watoto wao wenyewe katika kituo hiki cha YDSP kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali za ulemavu.
Pia amewapongeza wakina mama kuwa mstari wa mbele kwa kuwapeleka watoto katika kituo cha kulelea watoto wenye ulemavu cha YDCP ili kupata mafunzo maalum.
Mwanamke ni muhimu katika familia. Ndiyo maana tuliona tuwe nao hawa wanawake, kwa sababu asilimia kubwa ya wazazi wanaoleta watoto wenye ulemavu hapa ni wanawake. Kwa hiyo hata sisi kituo hiki cha YDSP tuliona kwamba tuwabebe hawa wanawake kwa sababu ni watu wenye moyo wa kuweza kusaidia hawa watoto wenye ulemavu.
Aidha, katika kuelekea siku ya wanawake, wamejiandaa kujumuika kwa pamoja na watoto, walezi na wazazi kwa ujumla ili kuendelea kuwapatia elimu juu ya masuala ya walemavu.
Katika siku hii ya wanawake duniani, katika kituo chetu hiki cha YDSP, kama wanawake tumekaa na tukaona kwamba ni vema tushirikiane na wale wazazi ambao kuna watoto wao wako hapa katika kituo chetu hiki hapa. Kwa hiyo kuna vikundi mbalimbali ambavyo vimeundwa kwa hawa wazazi. Kwa hiyo tumechukua wazazi watano watano ambao ni viongozi kwa ajili ya kushirikiana nao katika siku hii ya wanawake duniani.
Mwajuma Ernest, Tanga TV.